Kwa nini anaenda huko na nini zaidi ambacho anakidai kwa Yanga Afrika? Twende tukamsikilize yeye, alafu tuje turudi Yanga Afrika. Lakini kumbuka kwamba haya yanajiri ikiwa ni siku moja tu baada ya uongozi wa Yanga kukanusha habari ambazo zilikuwa zinaenea kwa kasi katika mtandao kwamba wanafanya maandamano.
Yeah.
Maandamano ya nini?
Wanatarajia kufanya maandamano. Maandamano ya nini? Tutasikia baadaye baadaye hivi.
Tutajua, tutasikia, lakini tuanze na hili la Zlatko na twende tumsikilize mwenyewe ni madai yapi ambayo anawadai Yanga Afrika. Hisia kama ambavyo yeye mwenyewe anakiri kwa kinywa chake kwamba ni pesa kiduchu. Yanga wameshindwa kweli kumlipa pesa hizi kiduchu. Alafu kwa nini sasa haya yanajiri kwa Dar es Salaam Yanga Afrika? Yamekuwa ni matukio ya kujirudia rudia. Ni siku kadhaa zilizopita ni Sibomana alinukuliwa na yeye akilalamikia hili.
Sibomana. Tambwe.
Amis Tambwe naye amekuwa naye iliripotiwa naye analalamikia haya masuala, achilia mbali wachezaji wengine wazao. Kwa nini haya yanajiri kwa Yanga Afrika wakati mtu akishahudumu akamaliza basi mpe chake aondoke?
Ya, inaonekana ni pesa kiduchu, lakini ndogo ndogo zikiwa nyingi inakuwa nyingi. Kwa hiyo inawezekana sisi hatuna makaratasi ya Yanga, lakini inawezekana wao wana load kubwa ya madeni huko ya wachezaji ambao walikuja na wakaondoka. Na ukiangalia katika kipindi cha karibuni hapa, wachezaji wengi, staff wengi wamepita pale Yanga ndani ya muda mfupi, wengi sana, na wote hao ya mwezi mmoja, miezi sita, kama ile dirisha dogo lisichukua wachezaji wengi, dirisha kubwa lilichukua wachezaji wengi, dogo dogo akawaacha akachukua wengine.
Wengine wakihudumu mwezi mmoja. Ndio.
Kwa hiyo yote ile ni gharama, na gharama hizo zinaingia kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaona labda kwa Zlatko ni pesa ndogo, lakini labda katika mlolongo wa kulipa madeni yeye hajafika bado kulipo, lakini inaonekana ni pesa ndogo. Sawa, na hatujui ni shilingi ngapi, lakini kwa yeye anavyosema ndogo inaonekana ndogo kweli. Sawa. Kwa hiyo ni kiasi cha Yanga sasa kuamua kama mnalipa lipeni, kwa sababu wao mliwachukua na kutaka huduma zao na huduma mlipata. Sawa. Kwa hiyo ikifika kiasi cha kuanza kuenda FIFA kwenye media na wapi, inachafua image ya Yanga. Na hakuna kitu kikubwa duniani kama kujenga brand. Unaijenga brand kwa kutumia gharama nyingi na vitu vingi, lakini kuibomoa brand ni dakika moja. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo vinaichafua Yanga na kuonekana kama taasisi ambayo haiko organized. Tofauti angalia kwa mfano kwa
Lakini ni kama wao labda watakuwa wanataka, kwa sababu ukijaribu kufuatilia pengine hata kukanusha kusema hapa hawa hawatudai, hapana.
yeah.
Hawasemi kwamba hatudaiwi.
Yani ni vitu ambavyo vinakuwa entertained.
Sasa basi hivi vitu watakuwa wanavitaka wenyewe au?
Ni vitu ambavyo viko entertained, na ndio maana ukiangalia, ukiuliza hizi habari kwa ndani atakwambia huyu kaletwa na huyu, huyu akaletwa na huyu. Kwa hiyo inaonekana kuna baadhi ya watu ambao wakiletwa na fulani au kundi fulani wanakuwa wanaishi maisha mazuri, na wengine ambao hawako kwa watu fulani wanakuwa kama wanatengwa. Kwa hiyo ina depend umekuja na nani au umekujaje katika hilo eneo. Kwa kama hauna mtu nyuma, maana yake maslahi yako yanaweza kacheleweshwa vile vile.
Na ukimsikiliza mwishoni niliacha kuainisha, alisema kwamba hili ni jambo la aibu yani. Ya mwishoni yes, anasema ni jambo la aibu.
Ndio, yes.
Nafikiri ni kwa Yanga wenyewe kujaribu kujiorganize katika nafasi kama taasisi yao ili kuepusha masuala kama haya. Unajua, sikatai, zipo taasisi tu nyingi zinadaiwa, lakini inafikia wakati kwamba klabu mara kwa mara watu kujaribu kuzungumzia madeni yao, na bahati mbaya zaidi kuamua kupeleka FIFA linakuwa si jambo zuri, kwa sababu mwishoni hata FIFA pia wataweza kuona kwamba hii klabu ipo, lakini kama inakuwa na ubabaishaji.
Kwa nini?
Nafikiri ni nafasi yao
Wakipokea kesi zikafika 5 within a year, unatarajia nini?
kwa hiyo watu wanaweza kuona kama ni klabu ambayo labda iendeshwe kiweledi. Nafikiri Yanga kama Yanga, kama yamini nafasi yao kama viongozi, kuna kitu wanatakiwa wakifanya ili kuhakikisha kwamba matukio kama haya yanakuwa hayajirudii na waajiri wao wa zamani.
Na kuna kitu nataka niongezee, Mwakisu na Anuari wamezungumza vizuri sana Winga. Na ukitazama mchakato wa Zlatko bila shaka kupatikana inafahamika kabisa. Zlatko mchakato wake ulikuja baada ya kocha Cedric Kaze kidogo mambo ya familia kuleta shida, ndio Zlatko ya target yao, na mwisho wa siku tunaona baada ya ushindi wa 3-0 dhidi ya Coastal Union, Zlatko akanyolewa, na inafahamika katika barua ambayo Yanga waliitoa kwamba makubaliano ya pande zote mbili.
Ambayo alikuwa ni target yao. Akanyolewa. Mbili, ndio.
Sasa unajua wakati mwingine mimi sifurahishwi sana Unakuta barua inaonyesha kabisa makubaliano ya pande zote mbili, alafu baada ya muda unasikia watu wanaibuka na madai kama hivi. Hii ni doa kwa klabu katika namna moja ama nyingine, na ni changamoto kwelikweli. Lazima viongozi wajitathmini, waone kwamba tunakosea wapi. Kama umeamua kuachana na mtu, na ndio maana hata katika makala ambayo pia nimeiandika kupitia peji yangu ya Instagram, hata kwa kazi huenda ikatokea hivi hivi baada ya muda.
Ndio.
Inawezekana kwa sababu trend ndio imekuwa hivyo.
Umeona eh?
Na
Imekuwa ni utamaduni wao.
Ndio.
Watatuambia, lakini watatuambia tumezungumza.
unaposema makubaliano na pande zote mbili, maana yake tumekubaliana wewe unaondoka, unaachia benchi au kazi, lakini mimi madai yangu ni ana na si kitu cha siku moja tu kwamba leo tumekubaliana alafu kesho mimi naenda FIFA.
Yes.
Kwa maana hiyo kunakuwa kuna muda fulani na mtu tayari amefuatilia, labda hakuna response au
Yeah.
Zahera alishamalizana nao?
Alimalizana nao na pesa zile alizitoa kwa watu wenye uhitaji, lakini pia kwa Cedric Kaze pamoja na benchi la ufundi niliona walikuwa wanasubiri malipo yao, na nakumbuka kwamba walikuwa wanaonyesha kama kila kitu kilikuwa kipo sawa. Nafikiri hata Kaze mwenyewe kuna vitu alikanusha kusema ni uzushi.
Ndio.
Kwa hiyo katika haya masuala ya malipo naona Yanga kipindi kile walikuwa wamemalizana nao, kwa sababu wale watu walisubiri baada ya kutoka Arusha na wakakaa pamoja na walionekana wakiondoka kwa uhuru na kama vile kila kitu kilikuwa sawa.
Okay, kuna hoja hapo. Kama Kaze ambaye amekaa almost miezi mingapi? Miezi 6 imefika.
Yeah.
Almost miezi 6, miezi 5 6 mmemalizana naye na mmemlipa kila kitu.
Miezi 5 6. Ndio.
Zlatko ambaye alikuwa mbadala wa Kaze. Sawa.
Mwezi mmoja amehudumu.
Mwezi mmoja umekaa naye. Yaani Kaze amechukua kazi ya Zlatko.
Yes, Zlatko.
Na Zlatko hajalipwa mpaka leo, na Kaze kamaliza mmesha naye mmemlipa. Kwa hiyo kuna kitu hakiko sawa katikati hapo.
Yes, kuna kitu hakiko sawa. Wananchi wenyewe wanasemaje? Mashabiki wa Yanga wanasemaje? Pia kama wewe ni shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga unasemaje kuhusiana na hili ambalo pengine linaweza likawa linaitia doa timu yenu kwa namna moja ama nyingine? Asante sana mwanamichezo kwa kuichagua Wasafi FM kwa redio yako ya kusikiliza, na kumbuka kwamba tuko katika uwanja wa nyumbani ama katika kivumbi cha kwanza cha soka la nyumbani, na hii nafasi yako pia kushare na sisi juu ya hiki ambacho umekisikia. Baada ya kurejea, tunaenda kuwasikiliza Yanga Afrika wao wanasemaje juu ya Zlatko. Kuichagua Wasafi FM kwa redio yako ya kusikiliza, na kumbuka kwamba tuko katika uwanja wa nyumbani ama katika kivumbi cha kwanza cha soka la nyumbani, na hii nafasi yako pia ya kushare na sisi juu ya hiki ambacho umekisikia. Baada ya kurejea, tunaenda kuwasikiliza Yanga Afrika wao wanasemaje juu ya Zlatko.